Tujoin viti, viti ni vingi, na ninaomba walio nje, unless unataka jua, viti viko hapa mbele. Shemasi wa kanisa hili yuko wapi? Shemasi, nisaidie waambie watu kuna viti hapa mbele, kuna viti vingine hapo katikati, watu waje ndani. Na kabla ya kujitambulisha, matangazo ni yafuatayo. Kama mwenye yako nje unasumbuliwa na mtoto, leta kiti chako hapa mbele, tuone ni shetani gani atakaribia madhabahuni asumbue watoto. Tangazo la pili, kama unajihisi kwenda haja ndogo ninapoanza mahubiri, inua mkono juu na uweke chini. Nitaona, nitaambia baba yangu aliye mbinguni aweke post. Tukimaliza ibada utaenda. Jambo la tatu, kama unajisikia afya si nzuri na tunataka kuanza ibada hii, hakuna haja ukutane na Bwana ukiwa na hali mbaya. Itabidi sasa ukuje hapa kabisa mbele, hata usiketi, niombe na wewe ili tuanze ibada hii. Kama unajisikia vibaya mwili wako, hakuna haja unapokutana na Yesu ukiwa na afya mbaya na unataka kusikia Yesu akinena nawe, simama, songa mbele, niombe na wewe. Matangazo yangu yanaishia hapo, nikingoja hawa kama wapo, na kama hawapo nitaendelea. Naongea Kiswahili ama Kiingereza? Wamenielewa? Kama una ugonjwa wowote na unaona inaweza kukuzuia usisikilize neno, simama, njoo hapa mbele. Wito mwingine mimi sianzi na nyuma, naanza na mbele. Nani alisema wito unaletwa nyuma? Elders, mkikuja mbele hivi mseme prayer request zinaanza, mnaletewa prayer request hizo ndio zinaanza, ili mtu asisikie neno akiwa na stress. Bado kuna viti, bado kuna viti. Sitaki mwenye anajaribu kukaa nje alafu mnasumbuka baadaye. Tafadhalini, kuna viti hapa mbele, si mbele kabisa, ilhali ni hapa, kuna viti hapa. Tafadhali wenye mko nje, tafadhali wenye mko pale, njoo hapa. Nataka tu maintain eye contact, na kama kuna mtu anasumbuliwa na mtoto, occupy viti hapa mbele, naweza kukupatia hata changu kaketi hapa, tuone ni mtoto yupi shetani atamchuna chuna aliye. Maana nimegundua mahubiri yanapoanza shetani analeta vitu viwili, usingizi ama kusumbua watoto. So kama kuna mwenye mtoto anamsumbua, hakikisha unatafuta kiti cha mbele. Natumai tumefikia hapo kwa matangazo yangu. Introduction yangu ni part of mahubiri, kwa hivyo tuombe. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, imekupendeza sana wakati kama sasa unene nasi sisi wanadamu tulio dhaifu. Mimi ni chombo chako tu, ila unitumie Baba, lakini kwa yote unene nami pamoja na msikilizaji, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Kwa majina yangu ni ndugu Jonah Waitage, kwa Kikale tunaita Waitage. Kwa wale ambao hujui kutamka Kikale unasema Waitage. Baba wa watoto kadhaa, natoka katika jamii tusiyotaja watoto, kwa hivyo hiyo haihusu. Lakini mimi ni mume wa mke wa jinsi ya kike mmoja. Kama kuna kijana utafikiria kwamba umesoma sana, uende utuletee mwanaume mwenzako, leo hii ni heri nikuombee usiende, usione jioni ya leo. Heri ufe leo, tulie mara moja, tukuzike ukiwa Mkristo, kuliko ukuje uumie katika maisha yako na mwisho uende jehanamu uungue milele. Jambo la pili, kama wewe uko hapa na ni msichana, unataraji kwenda mjini ama popote kwenda kutafuta hali ya maisha, kisha utuletee msichana mwenzako ukitamani ya kwamba mfanye ndoa na yeye, heri tukuombee kabisa na njia leo, unapokula usakame na chakula, ufe hapa kanisani tukuzike Mkristo, kuliko wewe uende uungue milele. Nimesema kabisa na nitakupeleka. Kama utanichukia shauri yako, mimi nitapanda gari tarudi Kericho, utabaki na shida zako, lakini siku ya Kiyama Yesu atakapokuja mhukumu wa haki, utalia. Kwa nini? Utajikuta umechelewa kuingia kwenye ufalme wa Baba. Mateso, shida nayo mateso, moto huku ukiwaka, tukimbie baba na mama, kimbia. Kitabu ni cha mwanzo cha Yohana sura yake ya 9 aya ya 4 na ya 5. Neno la Bwana limesema imetufanya kufanya kazi ya yeye, imetupasa kufanya kazi ya yeye aliye nipeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja ama usiku waja, asipoweza kufanya mtu kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwenguni. Kama unaandika, andika topic hii, kuchafuliwa na Yesu. Nimesema nini? Kuchafuliwa na Yesu. Kuchafuliwa na Yesu. Weka kwa Kiingereza, weka kwa Kiswahili, vile utaweka. Kuchafuliwa na Yesu. Watoto nataka kuwapa hadithi yangu moja, lakini nyote naomba msimame. Nyote watoto msimame. Na hadithi yangu inasema lakini hujaomba. Inasema nini? Hamjasikia. Inasema lakini hujaomba. Inasema nini? Kuna kijana mmoja anaitwa John. Anaitwa nani? John. John alikuwa class grade. Sasa John alikuwa anacheza cheza baada ya kutoka shule, anko yake akaja. Anko ya nani? Anko ya nani? Anko ya nani? John. Anko ya John alipokuja, akakuja akawasalimia, akaleta nini? Anko anapokuja analeta nini? Wewe hujui? Anko akikuja analeta nini? Hamjui? Yes. Chips, sweet, lollipop. Nani mwingine? Ice cream. Na yule wa mwisho? Thank you. Akaleta hizo zote. John akachukua akaenda akacheza. Mama na baba John wakakaribisha anko, anko akatengenezewa chai. John akaambiwa kuja ukunywe chai. Akaketi karibu na anko, akapewa nini? Mkate. Imepakwa Blue Band. Basi John akakunywa chai, alafu akaenda akacheza. Mgeni alipokuwa akiondoka, akaambia John, kuja unifanye nini? Sindikishe, si ndio? Akamsindikiza mpaka pale kwa gate, akampatia John 50 shillings. Akampatia nini? 50 shillings ni coin ama ni karatasi? Karatasi. John akaweka kwa mfuko, akakuja akacheza kidogo, ikakuwa usiku, akaingia nyumbani, wakakula nini? Sapa. Walipotaka kwenda kulala, walipotaka kwenda kufanya nini? Kulala. Haya, mamake akamwambia John, unapotaka kwenda kulala unafanya nini? Unaomba. John akasema, let us close our eyes, let us pray. Haya, John akaomba haraka haraka, Mungu utubariki tunapoenda kulala kwa jina la Yesu, amen. Na akachomoka mbio akataka kwenda kulala. Akakumbuka, nilipewa nini? 50 shillings, inaitwa 50 bob. Wacha nipatie mama anifanyie nini? Aniwekee. Akatafuta, hafanyi nini? Haoni. Wewe ungefanya nini? Ungesikia kufanya nini? Kulia, si ndio? John akaenda akaambia mama, sioni pesa yangu. Pesa ulitoa wapi? Nilipewa na uncle 50 bob, sioni. Akaambia uliweka wapi? Akaambia niliweka kwa hii pocket. Akaambia iko wapi? Akasema sioni. Mamake akamwambia, John, umeomba kwamba Mungu akaonyesha pesa mahali iko. Akasema, si niliomba mama nikienda kulala. Akaambia John, lakini huja.
Omba. Kumbe hata ukipoteza kitu unafanya nini? Unaombea. So John akasema, lakini mam, si nimeomba, si nimeomba mam. Akamwambia, lakini hujafanya nini? Hujaomba. John akasema, mam, kwani nitaomba mara ngapi? Ah, mam, si niliomba, mimi si ndio niliomba. Akamwambia, John, unataka pesa yako? Ndio, lakini hujafanya nini? Hujaomba. John akasema, sawa, wacha niombe. Mamake akamwambia, sasa wacha kuharakisha kama ile ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unaenda kulala. Hii lazima upige magoti ndio ufanye nini? Ndio ambie Mungu akuonyeshe. Ah, mam, si hata mam akamwambia, lakini hujafanya nini John? Hujaomba. Okay, mam. Akapiga magoti, akao pesa ipatikane. Mtu anapopiga magoti alafu asimame, anasimamaje? Anasimama direct hivi. Anashika chini ndio asimame, akashika chini hivi akasimama. Akasikia nimeshika nini? Kuna kitu nimeshika. Akasikia kuna kitu nimeshika. Kuangalia hiyo kitu ameshika ni karatasi. Kuangalia ni nini? Akafanya nini? Akaruka ruka, mam, nimefanya nini? Nimepata. Akaambiwa shukuru Mungu. Akaenda akalala akiwa amefurahi. Ni wangapi wakipoteza kitu ama wakitaka kitu wataombea kuanzia leo? Mbarikiwe. Haya, tuketi. Yesu akasema maneno haya katika kitabu cha Yohana 9 aya yake ya 4 na 5, akasema imetupasa kufanya kazi yake yeye aliyenipeleka. Kumaanisha nini? Yesu ametumwa duniani, anakuja anakuta kazi imekuwa chacha, imechacha, kazi imekuwa kubwa. Akawaambia wanafunzi wake, imenipasa, imenibidi, imenilazimu kufanya kazi ya Mungu Baba aliyenituma. Wakati gani? Wakati bado ni mchana, wakati bado kuna mwangaza wa jua, kuna giza inakuja pale mbele, mtu yeyote hataweza kufanya kazi. Swali ni kubwa, kwa nini Yesu alisema maneno haya? Kwa nini Yesu alisema maneno haya? Itanipeleka kitabu cha Yohana 9 mstari wa kwanza hadi wa 9. Kwa wale ambao wako na Biblia ndogo ambazo ni za New Testament peke yake, mtafaidika, sitaenda kwingine, nitasimama hapo Yohana. Na kwa wale ambao mko na Biblia za simu pia msifungue vitu zingine, fungua hapo na uweke, isimamie hapo. Shida ni ya kwamba Biblia zingine za simu zinaniambia update. Ni wangapi wakienda internet Biblia inamwambia there is a new update, kwa wale ambao tunatumia Biblia za simu kwa mkono tu. Oh, hamuna smartphone? Enda hamuna smartphone. Hazina app ya Biblia na hazisemi update. A new update is available. Ni wangapi wa simu zao zinasema hivyo? Wengine mnataka niwaambie. Haya, nitawaambia tu hata kama mjaelewa. Inapokuambia a new update inamaanisha Yohana ambayo ilikuwa inafika chapter 21 sasa inafika chapter 25. Ama anakuupdatea nini? Ama anakuambia Yohana alikufa, imeondolewa kwa Biblia. Ina update nini? Kumaanisha kuna kitu ambaye lazima aondoe wa kufanyia ukarabati wa kuupdatea. Ile ulikuwa umezoea wa kuondolewa kuwekea ingine, si ndio? So ukisikia Biblia yako haiandamani na nitakayoyasema, itoe. Kwa wale ambao ni vijana, mimi napenda vijana, ninatembea na digital. Mkiniita family life ya wazee, nitatembea na kubwa zote ni za Swahili na niko na Kiingereza. Ninatembea na gadget aina zote. So ukiniona nimetembea na aina hii ni kwa sababu najua inaweza niambia katikati inahitaji update na sitaki itoe kenye nataka kuhubiri. Unaweza fika katikati uniambie battery low. Biblia niambie battery low na bado nitasoma mpaka the next 1 hour. Hatari eh? Tutaenda pamoja kitabu cha Yohana 9 aya yake ya kwanza, nitasoma pole pole Tutaenda pamoja. Nitasoma mpaka aya ya 3, nisome aya ya 6 mpaka 7, nisome 8 mpaka 9. Nitavunja vunja hivyo, twende pamoja. Usisahau kuchafuliwa na Yesu. Kwa nini Yesu alisema lazima tufanye kazi maadamu ni mchana? Ya pili, kwa nini aseme usiku unakuja? Ni kwa sababu yeye mwenyewe alihusika kufanya kazi. 9:1 hadi 3, neno la Bwana linasema, hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Aya ya kwanza inasema ya kwamba Yesu alikuwa akipita. Swali langu najiuliza, alikuwa akipita kwenda wapi? Unaposoma sura ya 8 ukianza aya ya kwanza, ni asubuhi mapema Yesu anatoka katika lodging. Halo, anatoka lodging, hakuwa analala kwao. Soma Biblia yako vizuri. Alikuwa analala lodging, inaitwa nini? Inaitwa Green Lodge. Ukipenda kupatia jina mzuri, unaipatia Jerusalem View Lodge. Inaisha wapi? Inakaa wapi? Ni mlima wa Mizeituni. Roof yake imetengenezwa na nini? Sio matofali, sio tiles wala si mabati, imetengenezwa na matawi ya miti. Chini imetengenezwa na tiles. Na sio nataka kuweka kabisa hii tiles, very good one. Lakini Yesu anataka kutoka katika Green Lodge ambaye imetengenezwa na tiles za nyasi. Na maanisha nini? Yesu alikuwa anakaa mlima wa Mizeituni, asubuhi anatoka, anakuja akateremka mpaka Yerusalemu. Alipofika Yerusalemu, wanafunzi wake na Mafarisayo na waandishi na umati wa watu wakawa wanamsikiliza. Kukawa na watu wanajibizana na yeye. Baada ya kumaliza kanisa, amemaliza hekalu, neno linaniambia kwamba Yesu akatoka akaanza kwenda. Baada ya kubishana na wale waandishi na Mafarisayo juu ya uungu wa Yesu, ndiposa Yesu akawaambia, before Abraham was, I am. Watu wakachukua mawe, wakaona hata huyu mhubiri wa leo lazima apigwe mawe. Yesu akapotea akaenda. Yesu anasemekana ya kwamba katika sura ya 9 aya ya kwanza anasema ya kwamba hata alipokuwa akipita kwa mara ya kwanza katika Biblia, Yesu hajaonekana anaenda wapi. Anaenda tu. Hello? Jesus is in the business of traveling. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika point, andika hiyo ya kwanza. Jesus is in the business of traveling. Yesu ako katika biashara ya kusafiri. Anaweza kupitia kwako, anapita hapo kila mahali. Yesu hajaacha kumaliza kazi ya biashara ya kutembea. Ukifikiria Yesu hawezi kutembelea, ndiposa tukaimba wimbo usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengi. Yesu ako katika biashara ya kuzuru watu, ako katika biashara ya kutembea. Na anapotembea ndio nikaimba, nikaimba, tukamwambia Yesu usinipite Bwana, Bwana unisikie, unapotembea usinipite. Unapozuru wengine katika biashara yako ya kutembea, usinipite Mwokozi. Point namba ya kwanza, Yesu angaliko katika biashara ya kutembea. Neno likaendelea kusema ya kwamba alipokuwa akipita alimuona kipofu. Wewe sitaki mchezo, shetani thubutu kanyage hapo tena. Nasema hivi, Yesu alipokuwa wewe Yesu sitengenezeni mitambo unless niambie betri ndio inaisha.
Hiyo tu ndio naruhusu kubadilishe. Lakini mitambo isiguzwe. Haya, niwekee betri mara moja. Na hii biashara ya kufanya mbadilishe mapema. Haya, na utoke hapo uende kwingine. Yesu ako katika biashara ya kufanya nini? Ya kutembea. Na neno likasema kwamba alipokuwa akipita alimwona. Tunasoma katika kitabu cha Marko 11, unapata kuna mtu mmoja anaitwa Bartimayo, ambapo Yesu alipokuwa akipita alipiga kelele yeye mwenyewe na akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Lakini kwa upande huu wa Yohana 9, huyu kipofu hajapiga kelele. Ya pili, hata hajui Yesu anapita. Lakini kitu kinachonifurahisha mchana wa leo ni kwamba katika kupita pita biashara za Yesu lazima aone mhitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima afanye nini?
Amen.
Aone mhitaji. Huyu ni kipofu ambaye hakuwa anajiona, hakuwa anaona mtu yeyote, hata hana habari Yesu anapita. Lakini Biblia inaniambia Yesu alipokuwa akipita, yeye mwenyewe alimuona kipofu na akajua ni kipofu tangu kuzaliwa. Habari njema ni hii, kama unaandika point, andika ya pili. Yesu hawezi pita mhitaji. Jesus cannot pass by the needy. Kivipi? Yesu hata kabla yule mtu kumuita alimuona na akajua historia yake. Wakati unapomwendea Yesu katika maombi, jambo la kwanza usisahau hili, Yesu yuko katika kupita. Anapopita anasikia maombi yako. Kwa hivyo unapomwendea, acha biashara ya kuanza kutolea Yesu historia na kuhubiria Yesu. Anajua na ameona shida yako na historia yako yote. Huyu kipofu alipokuwa ameketi pale, Yesu alijua hakupofuka akiwa mtu mzima, alijua ni kipofu tangu mwanzo. Unapata mtu anaanza kuhubiria Yesu, Yesu baba wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hiyo ndio Abraham na Isaka siwajui, na wasoma tu kwa Biblia. Sio sitaki Yesu wangu akuwe wa Ibrahimu na Isaka, nataka akuwe wa Jona. Personal. Muislamu mmoja akanikasirikia akaniambia, nyinyi wa Kristo ni bure kabisa. Nikamuuliza kwa nini? Mko na ubinafsi sana. Nikamuuliza unasema nini? Mko na ubinafsi. Nikamuuliza unamaanisha nini? Akasema mnasema Jesus is my personal savior. Nikamwambia huo ndio tofauti wa Ukristo na Uislamu. Jesus is a personal. Yesu ni wa kibinafsi. Hata mke wangu na watoto wangu, Yesu si wetu. Yesu si wa familia yetu. Yesu ni wangu. Na kwanza niwafundishe watoto Yesu akuwe wao. Mke wangu Yesu akuwe wake. Ndiposa hata alipokuwa akienda ministry mahali akaniambia wewe salimia kanisa, na mimi nikampatia, mnapokea salamu zake. Ameenda kuserve Yesu wake, si Yesu wa Jona. Watoto nimewafundisha, mtu akiwa na shida yake, unless ile shida ambayo inawashinda, lakini ile shida za kawaida, sijui magonjwa, sijui nini, si waombei. Halo? Ai, nini nasema? Nimesema siwaombei. Naambia ombea mwenzako ama ujiombee. Hata mama yao akiwa mgonjwa, saa zingine mimi si lazima nimwombee. Yesu akipita hapo akutane na yeye, naambia kijana, kwanza siku nyingine nimeambia mkubwa, shika ombea mama yako, na mimi nikajitoa hapo. Akamwombea mama yake akapona, mguu ambao ulikuwa unamuuma saa hizo hizo. Kwa nini? Yesu ni wa watoto, Yesu ni wa wazazi, baba na mama. Kwa hivyo Yesu ako katika biashara za kumsikiliza kila mtu. Hata unapata mtu anahubiri, Baba uliyevusha wana wa Israeli katika mto, Baba ukawaongoza jangwani, ukawaweka wingu mchana, ukawaongoza na nguzo ya moto usiku. Na tayari bado uko jangwani, utamaliza saa ngapi? Uongee juu ya vile alienda akatoa manabii, uongee juu ya vile alitoa Yesu kitambo ufike leo, itakuwa jioni. Hata business za kumwambia Yesu historia, anajua, mwendee direct na umweleze, naye atakusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati mwingine wahubiri tumefanya watu wasimfahamu huyu Yesu, wasimsikie huyu Yesu akipita, tunamfanya akuwe aliye mbali. Tunaambia tu njoo nikuombee, njoo nikuombee, mpaka unaekelea mikono ya nini? Huyu kipofu hata hakuitana. Na sijasema usiitane, itana kwa sababu Yesu ako karibu na wewe, lakini wacha historia na kuandikia Mungu. Mungu aliandika katika kitabu cha Mathayo ya kwamba sasa utaanza kumhubiria na anakuuliza hiyo ni unaquote, mimi ninaijua. Yeye ndio niliandika. Sasa unaanza kumhubiria, nasema nini? Alijua historia ya kipofu, ndiposa akaja akakutana na mahitaji yake. Mstari wa pili kasema ya kwamba kuna watu wanakuja wanaitwa rabi, wanamuita Yesu rabi. Yaani ni watu wa kidini, wale watu ambao ni viongozi pale mbele. Unajua siku hizi ukigonjeka tu, ukigonjeka kanisa, twendeni tuone Jona ni mgonjwa. Habari ndugu, habari, tumekuja kukuangalia kama kanisa. Tumesema tukuje tukusalimie leo kama kanisa. Mungu akubariki, Mungu akuongoze, tunakuombea. Mungu akutendee mema. Mimi sioni kama atatoboa jioni ya leo. Wewe unaonaje? Huyo nimemwona tu hata anatuambia asanteni kanisa. Nimeona atoboe. Kuna watu hata ndani ya kanisa unapopatwa na shida, kitu ya kwanza hata anapokuombea wanasema kwanza, kama ni treasurer, hiyo ni pesa yetu amekula, Mungu anamlipa. Yaani kuna watu ambao unapopatwa na shida wanakuwa namba moja kutangaza uko na dhambi. Mtu wa kanisa hatujuani vile anafanya. Ni vile tu kutaka kumuuliza, lakini mimi nimeona vile anatembeleana washiriki, lazima kuna mmoja anamdobea. Kwanza yule mjane nimeona anaenda kwake sana. Kwani ungetaka nani azuru wajane? Mimi nimeona tu. Biblia inaniambia wakauliza Yesu. Yaani walikuwa jasiri, si kama hawa watu wanajificha ficha wanaenda kusema huko nyuma. Wakaenda kwa Yesu wakamwambia, Mwalimu, Rabi, Mwalimu. Yaani sio kila mtu alienda kwa Yesu, ni wale walikuwa wanajuana na Yesu na wanakaribiana na Yesu. Tangu sasa tuulize, wacha Yesu tukuulize, kati ya huyu mgonjwa kipofu na wazazi wake, lazima kuna mmoja amefanya dhambi Yesu. Aidha wazazi wake wanakula zaka na sadaka, aidha wanafunga sabato na ni wale wanafikanga saa 4. Wewe unaonaje Yesu? Akamwambia hiyo sio business. Sio yeye na sio wazazi, ni kwa utukufu wa Mungu. Chukua hii point ya tatu. Matatizo yako si lazima itoke kwa dhambi, zingine ni kwa utukufu wa Mungu. Amina. Ambia jirani yako, Mungu anaweza kufanya shida yako ikuwe utukufu wake.
Mungu anaweza kufanya shida yako kwa utukufu wake.
Hata kama nani ameleta, hata kama shetani anataka kuleta shida, mwanzilishi wa shida zote ni shetani. Lakini uzuri ni kwamba Mungu lazima ajidhihirishe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unapitia ugumu wa aina gani, haijalishi imekusumbua hata tangu uzaliwe. Mwingine ananiambia tangu nioe tu, tangu nioe hii shida niko naye. Mwingine mpaka akaniambia unaona hii kichwa yangu, yani headache yangu, yani mpaka amekuwa ni yake. Si yako. Lazima Mungu ajidhihirishe katika jambo hilo. Mstari wa tatu, Yesu anawajibu ili kazi ya Mungu ipate kufanya nini? Kudhihirishwa. Ndiposa anatuambia lazima tufanye kazi. Yesu akasema lazima nifanye kazi kukiwa mchana. Kumaanisha gani? Kuna watu wengi sana shetani amewakalia akawaweka katika giza na wamezibwa macho yao, wako katika giza. Na ni wajibu wangu, wajibu wako, tutembee tufanye kazi ya Yesu, wafunguliwe macho. Bwana Yesu asifiwe. Naanza na watoto. Kuna watoto wetu ambao tangu kuzaliwa, sio kuzaliwa wakiwa watoto, wengine ni tangu waingie shuleni wamekuwa wakishika mikia, wamekuwa wakiburuta kule darasani, mpaka hata wengine mmekuwa mkiwapandikiza jina, yaani wewe ni mjinga kabisa. Kuna baadhi yetu wamepatwa na magonjwa, wamepatwa na shida mbalimbali na wamepandikizwa majina.
Wameitwa vipofu wa kiroho, wengine wameitwa vipofu kwa familia. Yaani nyumba hiyo ni mabishano, nyumba hiyo ni mavurugano. Lakini Yesu amesema lazima utukufu wake uonekane. Haleluya.
Amen.
Kuna wengine wako na vijana hata wako hapo kanisani, baba na mama mmekuja, wako nyumbani, ukiwapata saa hizi wako na muziki ama wamefunga, wameweka earphone, wameenda huko mtaani, unapata mtu anaenda kwa barabara akifanya hivi. Kwa nini waende kanisani? Mwingine hata anaweza kujibu bila mwingine yuko huko anajibu anasema situmiangi. Eunice, tunaenda kwenda kanisa, jitayarishe. Akaambia mama yake, "Mom, situmiangi church." Amekuwa kipofu. Wazazi wanalia, tufanye nini? Jibu liko hapa. Yesu yeye amesema kwa mujibu ya kwamba bado yeye yuko duniani, yeye ni nuru ya ulimwengu. Na wewe leo hii inabidi mimi na wewe, Yesu anapopita katika kanisa hili, lazima umwambie Yesu, kimbia. Hata Yesu usiende polepole, kimbia, kutana na John, kutana na Jane pale nyumbani nilimwacha. Amekukataa Yesu, kutana na yeye. Hata sisi siku ya leo, leo hii akifunguliwa macho ataona utukufu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 6, alipokwisha kusema hayo, akatema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akamwambia yule, akampaka yule kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu. Siloamu maana yake aliyetumwa. Basi akaenda kunawa, akarudi akiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuchafuliwa na Yesu. Hapa sasa ndio kazi iko. Shida sio miujiza, shida sio kuomba, shida sio kukutana na Yesu. Shida ni wakati sasa Yesu ameamua kugeuza safari yake aje kwako. Kuna vitu ambayo Yesu anayatenda ambayo utachafuka. Uliza jirani yako, uko tayari kuchafuka?
Tayari kutafuta.
Uko tayari kuchafuka? Amekwambia nini? Usisahau title yetu, kuchafuliwa na Yesu. Wakati huu nikitembea hivi, niongee hivi, hata kama unajua kabisa ndio mhubiri wa leo, alafu kwa bahati mbaya ninaongea na sauti tone la mate yangu yakakuangukia. Unaona mtu anachukua serviette, anachukua tishu, anachukua kitambaa ajipanguze na ashinde. Yaani huyu mtu mzima yote anakuja kumtupia mate yake. Wacha hiyo, hiyo ni kidogo. Yesu atakuja. Yaani Yesu mwenye ninajua mimi, ilikuwa rahisi sana kumshika huyu mtu na kumwambia funguka macho. Akafanya nini? Akafunguka. Wacha hata kumguza. Yesu ninayejua mimi anaweza sema hapa Kaplong, ambia mtu ako Sotik, ambia mtu ako Kericho, funguka macho. Na akafanya nini? Na akafunguka. Wacha hiyo, hata mwenye amekufa akiwa Kericho, akiwa Eldoret, hata Nairobi, Yesu akiwa hapa Kaplong anaweza sema apone kama mtoto wa Jairus, na afanye nini? Lakini sijui kwa nini Yesu huyu ambaye yuko katika biashara za kuokoa, siko pia katika biashara ya kutembelea watu, na katika biashara ya kuona matatizo ya kila mmoja, kwa nini Yesu mzima anachukua tena hata si maji? Kwani hakuwa na mtu alikuwa na drinking water? Kwani hakuwa na maji hata yenye amenyesha hapa akayachukua angalau atengeneze matope safi? Imagine. Yaani ile mate kabisa ya mtu mzima. Unachukua mate. Unajua kama mate ni yako unaweza fanya hivi ukajisugua, at least ni afadhali. Hata yule anakuwa anaona ameparara kidogo anachukua mate yake. Mtu tena humjui, achukue mate tena atengeneze matope. Hata heri basi ungenipaka mate bure nikajipanguza. Lakini anachukua mate, alafu anachukua mchanga, anakoroga udongo. Yaani Yesu, si unisaidie tu niambie kupona na nipone, ama uniguze. Akachukua mate, akampaka matope. Ai. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za nyumbani kwenu?
Hii inaleta appetite kweli. Ni vizuri nimesema na chakula iko mbali kidogo. Wacha nitakawia kidogo, ndio karibu kitambo chakula hii lunch ifike, utakuwa umesahau ninasema isikuchafue roho, si ndio? Kuna wenye wako na roho ndogo. Yaani mama, mtu mzima anachukua matope tena si ya barabarani, ya maji, ya mate yake anakupaka macho. Hapana, Yesu, kuna vitu vingine Yesu ungenisaidia. Yesu, please don't do that. Wacha tu nikae na upofu wangu. Yaani hata ninaona watu wengine hapo karibu na Yesu anaangalia hivi na wanaanza kusikia vibaya kwa niaba ya mwenye kufanyiwa. Yaani mpaka unaangalia hivi. Unakunja sura kidogo. Anafunga. Yaani unataka kutema mate na si wewe wapakwa kwa macho. Yesu akaamua kuchafua huyu kijana ama mzee, sijui umri wake, lakini anajulikana kuwa kipofu tangu lini? Kuzaliwa. So unaona ni mtu mzima, Yesu anampaka matope ya mate. Sasa Yesu unamchafua ama unamponya? Yesu anasema my business is not yet over. Biashara yangu haijaisha, ngoja ngoja kidogo. Nimesoma katika mstari wa ngapi? Wa 6. 7, akamwambia nenda kanawe katika birika la Siloamu. Nataka kuongea na familia hapa na niongee na vijana nyote kwa pamoja. Naanza na vijana. Kuna wakati unatafuta ajira. Halo? Kuna wakati unatafuta ajira, unaona kabisa advertisement, tangazo linatoka na unaona ya kwamba kabisa kila kitu kilichoorodheshwa katika advert, katika tangazo hilo una qualify, na unaenda kabisa unafanya interview na unaona umepita na unakosa. So umeomba, umefunga, umetoa zaka, umejitahidi kwa Mungu, lakini unakosa. Na siku ile unakosa, hata mtu ambaye alianguka mtihani ama aliingia mtihani ama yuko chini kwa grade kukuliko, unampata ndiye anayechukuliwa, unabaki. Na wewe mzee unajua vizuri kwamba mimi nilikuwa na A minus, huyu jamaa alikuwa na C minus. Unajua vizuri sana ya kwamba wewe ulienda university uko na degree na yeye alienda college ako na certificate na anachukuliwa ukiona. Umetoa zaka, umekuwa mkamilifu kanisani, wakati unajitahidi hivi ndio unagundua nguo zako sasa ndio zinararuka vizuri. Na zinaporaruka vizuri hivi, unaenda unaongelesha hata ladies kanisani, kijana. Unajaribu kujipendekeza nyote hivi, wanakuangalia juu mpaka chini. Wanakuangalia hivi. Hapo unasema nini? Huyo msichana ambaye ulikuwa unafikiria unampenda anaolewa na rafiki yako huko nje ama katika kanisa lingine, unabaki huru, unashindwa what is happening. Wakati unafikiria hivyo, ndio unaanza kugundua hata magonjwa sasa ndio yanakusumbua, kichwa kinaanza kukuuma, sisi unaanza kupatwa na answers zimetoka wapi, unajiuliza what is happening. Kama uko na karibu na kijana, mwambie kuchafuliwa na Yesu. Kama unakaa karibu na kijana, usimwambie mtu mzima.
Kuchafuliwa
Kama unakaa karibu na Ayubu, mwambie kuchafuliwa na Yesu.
na Yesu.
Kuna wakati lazima ukubali kuchafuka, ndiposa Yesu akufanyie jambo la pili, si akuoshe. Mstari wa 7 akamwambia nenda kanawe katika birika la Siloamu. Hapo sasa ndio shida inaingia. Unapata vijana wamemaliza chuo, wamemaliza colleges, wamemaliza shule zao. Unapata kijana anataka kuendesha V8 keshoe. Unampata anaambia baba yake na mama yake ninunulie smartphone. Si kwamba aanze kutafuta vikazi ama atafute jinsi ya kujituma ili aingie SportPesa, aingie Betika, aingie Loto si ndoto. Aende pale, aanze kufanya vitu zake pale, akuwe rich overnight. Yesu akasema nenda kanawe katika birika la Siloamu. Ilikuwa ni very possible, ilikuwa ni kitu cha kuwezekana kwamba Yesu mwenyewe angempaka tope hiyo na aone.
Ilikuwa inawezekana kabisa, lakini kwa nini Yesu alimwambia nenda kanawe? Ni lazima tujitume. Soda mentality hakuna. Ambia rafiki yako hakuna cha bure. Ukristo hakuna cha bure.
Hakuna cha bure.
Wale watu ambao wanafikiria utaketi uende kwa simu uone umeangukia jackpot ya shilingi milioni 1, hakuna. Yesu anasema amka, vile umechafuka hivi, nenda. Nenda katika birika la Siloamu. Mimi sikuoshi, kazi yangu ni kukuchafua, nenda kanawe. Vijana, halo, Yesu akuletei kazi pale nyumbani. Yesu akuletei mchumba mpaka akukalishe karibu na wewe. Yesu, ninaomba leo nitakapoingia kanisani, Yesu, naweka kiti kingine hapa, naweka kiti. Yesu atakaye kuja kuketi karibu na mimi, awe ndio mchumba ulinitengenezea. Nyanya akikuja kukalia. Halo ladies, babu yako alikuja kukalia. Ehe, ya ndio na unajua babu ya huyo babu, nyanya yake, nyanya yako alikufa, akuja akalia hiyo bibi. Sasa ndio utakuwa bibi yake, naye ndio ulikuwa unaomba hivyo. Wewe jitume, enda mikutano, enda Siloam. Halo mama, kama uko na mama unataka karibu na msichana yote, mwambie nenda Siloam. Wacha kusema wanaume waliniacha, walikuacha wapi? Nenda Siloam kaoge, lazima uchafuliwe na Yesu. Halo vijana, naongea na nyinyi, lazima mchafuliwe na Yesu, muamuke wenyewe muende Siloam. Bwana Yesu asifiwe. Andika hizo application, andika hizo application, na ukiandika anza kwenda kuosha nguo. Tunaandika application, unaenda unatumana, alafu unangoja sijapata majibu. Nani alikwambia majibu yanakuja nyumbani kwa Wakristo? Ni wakati wa wewe. Ukishachafuliwa hivyo, andika application yako, peleka kwa ofisi. Kama ni suti, weka suti, enda osha, fua, piga pasi. Kama una pasi, weka kama wakati tulikuwa tunafanya, unakunja vizuri, unaweka katikati ya mattress na unaweka carton mbili juu na chini ndio isichafuke, unalalia. Kesho inang'ara kama kitu kingine. Enda. Mwingine akaniambia mtumishi amenipigia, sijui alikuwa wapi, sitamtaja. Najua tu mahali alikuwa amenipigia mchana Sabato, akaniambia nimepewa namba yako na mtu fulani, nini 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 nini. Kwa ufupi alikuwa anataka kwenda kazi. Nimeandika application, sijui kuna nini. Nikamuuliza unataka kwenda kazi lini? Akaniambia siku yoyote. Nikamwambia bure kabisa, haujaongea chochote. Hakuna kitu kinaitwa siku ya leo. Kuna Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Hakuna siku yoyote. Akaniambia mtumishi, niko tayari kwenda hata Jumatatu hii. Nikamwambia hapo sasa umeongea. Tusikizane kabla sijaomba. Ufue nguo, weka document zako, enda fanya photocopy. Uweke mahali utachukua tu asubuhi Jumatatu ukienda original na uweke na photocopy utaenda kuacha. Akaniambia hiyo tu, nikamwambia hiyo tu, tumesikizana ndio. Asante Mungu umempa kazi. Enda Jumatatu. Hivyo tu. Jumapili niko shambani, Jumatatu niko shambani na vijana wangu tunafanya kazi kwa shambani. Nashtukia simu, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, nini? Oh, nimefanya makosa gani? Nilifua nguo, nikapiga pasi, nikatengeneza documents, nikapiga photocopy. Kitu tu nilifanya makosa ni moja, nilisahau kucharge simu. Kwa hiyo nataka Mungu akuchargie. Halo, jipeleke wapi? Siloam. Mtoto wa watu. Nikamwambia uzuri Mungu bado, Yesu bado ako katika biashara za kufanya nini? Za kupita. Muite tena akupatie chance ya pili. Na this time round enda ufanye kazi. Mimi sisemi enda fanya interview. Enda fanya nini? Kazi. Chukua application enda. Ukishapatiana application kuja fua. Ukishafua jitayarishe na document zako uende kazi. Shida ya kuanza kuombaomba wachana nayo. Wakristo, halo, mimi naongelesha Waadventista wa Sabato. Ninasema kabisa nikiwa mmoja wenu, na mimi nafanya kazi na nimeajiriwa. Nenda kazi. Wacha kuzurura kijiji. Niko Maraundi. Uko Maraundi alafu unasikia Siloam itakilete. Hakuna. Baada ya wewe kuchafuliwa na Yesu, kuna vitu vingine ni Yesu mwenyewe ameyaleta. Lazima ujitume. Narudi kwa wazazi. Wazazi, huu Muda umeanza. Kuna wengine hawajalipa karo wakatimiza. Ni wakati wako wa wewe kuangalia. Kuna wazazi, naanza na hapo, wazazi ambao ikifika wakati umepata pesa, huyo anakuwa mgonjwa. Baada ya akimaliza, mzee anakuwa mgonjwa. Baada ya mama kupona, mama anakuwa mgonjwa. Pesa zikiisha, shida zimeisha. Ambapo hizo vitu haziko kwetu, si ndio? Ziko kwa wengine, haiko huko Kaplong, si ndio? Ziko ziko vitu kama hizo hapa, mkosi karo, mko sawa sawa, si ndio? Wazazi mko sawa, watoto wenu wote wako wazuri. Kuna wakati unapata matatizo katika familia yako mpaka unajiuliza ni nini kilitendeka kwangu. Unajaribu mpaka kilimo, unajaribu mpaka biashara inaanguka, unadaiwa za nyumba, unadaiwa kodi, unadaiwa mpaka unashindwa nitashika wapi. Yesu yukali katika biashara za kutembea. Anapopita mwite katika biashara yako, anapopita umwite katika kazi. Naongelesha, kuna watu wanaofanya kazi, wameajiriwa katika mashirika mbalimbali, iwe ni ya kiserikali ama ya kibinafsi, iwe ni kampuni ya mtu ama amejiajiri mwenyewe. Unapata wakati mwingine unachochewa, unachochewa tu kabisa, haujui ni nini, watu wanakuchochea, fitina inawaka. Wakati Yesu anapotembea, je, anapokuona shida hizo, uko tayari kusaidiwa kwanza wewe, ama wewe uko na msaada mwingine? Mwingine nikapata wajamaa ananiambia, nimeingia mahali pengine, lazima sababu ni madereva wanaenda wanapatiwa kakitu wanaweka kwa gari. Siku ile anataka kwenda mahali, akiacha ile gari isije ikachukuliwa na dereva mwingine. Madereva akikuja akishika hivi, inaanza kupata mashida shida mashida shida nyingi nyingi tu, yeye akikuja haipati shida. Je, una kitu chenye kufanya? Ndio, lazima uende Siloam. Ukishachafuka hivyo, wazazi lazima twende Siloam. Kuna wakati wa wewe kwenda kuamrisha malaika wakimbie, waende waangalie kitu. Agiza kikao kikae, atunakaa hapo, hakuna mtu anafanya kwa juu. Umeingia pale unafanya kibarua mwaka mmoja, mwaka mzima, na baba yako anaona kila kitu. Kitabu cha Zaburi 24, dunia na nini vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Mungu.
Wewe ndio umesema, mimi sijasema. Mimi hizo vitu ni mali ya baba yangu, ni mali ya baba yangu hizo. Hizi magari nini hizi watu mnakaa naye, hizo ni mali ya baba yangu, ni vile tu aliwapatia. Nikianza kuambia baba yangu akunyang'anya na kunyang'anya leo hii, nasema nini? Imagine hizo zote unataabika na baba yako ameshikilia kila kitu. Alafu ndugu yako mkubwa Yesu anakuja kutembea hivi, ati anataka umwambie kitu, uenda aambie baba yako. Brother Jesus, enda ambia daddy, enda ambia daddy. Ama twende tumwambie na wewe. Yesu akasema, si lazima niende, enda tu mwambie tu kwa jina yangu. Yesu amenituma, my big brother, nakuja kuchukua hii. Tuma malaika. Ama mjasoma katika Wakorintho, ama hamjui ya kuwa tutahukumu malaika. Hamjasoma kitu kama hiyo. Utahukumu kwa nini? Nilikutuma siku ile uende ukae kikao. Mimi huwa sitaki mambo mengi, naambia Mungu, malaika waje. Malaika hebu endeni. Agiza katika kampuni yenye ninafanya kazi, tengeneza kikao. Tengeneza meeting kesho Monday. Ikae saa 5 na uchee. Kitu atakao discuss hapo ati discuss nini? Je, title Jonah. Nini cheo? Lini hii wiki? Waende wakae kikao. Na mimi nikae. Alafu naambia wengine, msijali, nitakuwa nitasimamia from next week, nitasimamia hii area. Mtu ananiuliza ni nini? Kikao changu kinakaa. Inaenda inakaa inapitishwa. Kitu agenda ni kwamba tunaangalia faili ya huyu haijapandishwa kwa nini? Apandishwe cheo. Utapandishwa, enda Siloam. Halo, enda Siloam. Hiyo matatizo yako yasemee, enda fanya kitu, wacha kuketi. Niliona post moja katika social media inayosema ya kwamba wazungu na Waafrika wanatofautiana kwa kitu kimoja tu. Katika kitabu cha Mathayo 7 inayosema bisheni, kwanza inaanza Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ati Waafrika walipopata tu ombeni nanyi mtapewa, wakasimamia hapo. Lakini wazungu wakasema twende mbele kidogo, wakapata mahali imesema tafuteni, ndio wanatafuta mpaka wanaichukua kutoka Afrika. Wakapata mahali imeandikwa bisheni, ukitafuta na umekosa, enda ukibisha. Halo? Ati tunaomba, tuko na mkesha kanisani. Baba, ninaomba unipe kazi. Mungu, ninaomba unipe kazi. Unakesha wiki mzima. Wewe ni mgonjwa. Amka, enda fanya, tafuta. Enda Siloam, umekutana na Yesu, sawa? Enda ufanye kazi upate riziki. Tunataka tumalize hiyo kanisa. Ni mzuri hata nimekuja nikaiona. Hii kanisa si kitu cha kukaa mwaka mwaka ukienda. Enda sikuwa na nyumba. Ni ya mawe ama ni ya mabati kama kanisa hili? Ni ya mawe. Ulichangiwa? Hukuchangiwa, lakini iliisha. Sema na wewe na wewe na wewe. Hata mimi niko naye na sikuchangiwa. Nasema nini? Lazima tuende tujitume. Yesu, tunahitaji kanisa isa. Ndio tumemuomba, tumekutana na yeye. Twende mahali ametutuma. Enda ukitarajia unapata kitu. Hakuna Mkristo anayeweza kukwenda arudi mkono tupu unless hukusikia sauti ya Mungu. Nilikuwa wapi? Katika kitabu cha Yohana 9 tulikuwa tumefika mstari wa 7. Akaenda. Point to note. Ya kwanza, Yesu hafungwi na taratibu za kisayansi. Yesu anapokuangalia, kuna vitu ambavyo Yesu atakutendea wiki hii. Watu wataangalia. Lete mtoto hapa. Nilisema watoto waletwe. Mama, lete mtoto hapa. Shetani hawezi kutuvuruga, anataka kuvuruga mitambo, akuvuruga pia na mtoto. Leta tuone mambo yake. Nasema nini? Yesu haangalii taratibu ya sayansi. Taratibu ya sayansi ilikuwa ni ya kwamba unatengeneza some chemicals, mtu afanyie operation ya macho ndiye apone. Yesu alifuata taratibu hizo. Anachukua udongo anapaka mtu anachafua. Yaani he is worsening the situation. Unapoangalia ya kwamba Mungu anataka kukubariki, kuna mahali unapitishwa yenye si ya kawaida. Watu watadhani unamalizika, lakini hujaisha. Watu wanapokuona ya kwamba unajaribu kumalizika, ujue ya kwamba wewe Yesu hajamalizana na wewe. Nasema nini? Wakati unapoangalia kwamba umefika mwisho, mwangalie Yesu, mngoje Yesu, naye atakupigania. Wakati mwingine tunadhani ya kwamba Yesu ametuchafua maishani, ni kana kwamba Mungu hanitaki, ni kana kwamba mimi nimefika mwisho, afadhali nife. Na kuambia kwamba Yesu anataka kukutuma. Anapomaliza kukupaka matope, anapokufanya mpaka watu wanakuchukia, wanakudharau, hawakusalimii, wanaona ni kama kwamba uko na matope, ni kana kwamba unanuka. Yesu anapomaliza kukutuma, unapofika Siloam, kitu kifuatacho kitafanyika katika maisha yako. Mstari wa 8 na 9. Basi jirani zake baada ya kwenda Siloam alipona. Mstari wa 8 na 9. Basi jirani zake waliomwona zamani kuwa mwombaji wakasema, je, huyu siye aliyekuwa ameketi na kuomba? 9. Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, amefanana na yeye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Watu saa hizi kuna wengine wanakudharau. Unapita katika mahali ni kwa sababu ya kwanza ulikuwa kipofu. Situation ambayo watu walisema lazima ulifanya dhambi. Jambo la pili yenye umezidishiwa sasa na Yesu, umechafuliwa. Watu wakaona hii mwaka akitoboa uniite muongo. Wanakuona ukienda kiatu kimeisha, kimepanuka mbele. Kama ni wamama unavaa hii kiatu kingine ya rubbers. Kiatu kimechomoka kidole, kimechomoka mbele, kinachungulia pande, kinauliza safari ingali ya pande ile ndogo inaichungulia inasema ingali. Na mama anatembea, mwingine ametembea miguu, mwingine hata labda ugonjwa umeshika yeye umemsumbua. Watu wanaanza kuongea maneno, wanaanza kusema karibu kutusumbua kanisa, tumchangie. Au changiwe mwaka huu. Yesu anapokutuma na uende Siloamu na unapona, Yesu anasema hivi katika kitabu cha 9, Yohana 9 aya yake ya 8, kijana anaporudi Amepona, anakuja na afya, anakuja na gari lake. Enda mwangalia, anakuja na gari lake. Mnaona kigari kikubwa kinakuja kinawekwa kifungo na kifuli kanisani. Mnauliza ni nani huyo? Watu wanasema mwenye ameshuka anafanana na Jona. Mimi nasema si yeye. Huenda ni yeye. Mimi nasema si yeye. Unaposhuka unauliza, unaambia watu Bwana asifiwe, mimi ndio Jona. Yaani watu lazima wakushangae. Wakati Yesu anapokubariki, watu lazima washangae. When God blesses you, people must be confused. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako, when I be blessed, watu watachanganyikiwa.
Be blessed. Watu watachanganyikiwa.
Walikuwa nataka kuja kukuta ile mtoto kumbe amenyamaza. Shetani ni muongo, si ndio? Wakati unaenda kubarikiwa, lazima watu washangae na wachanganyikiwe. Lakini kitu cha kufurahisha ni hii, usiwahi kosa kuambia Mungu, kurudisha Mungu utukufu unapobarikiwa. Unajua mimi nilisoma, nilijitahidi sana, hata sikulala. Ni Yesu alikutuma uende kwa hiyo kazi. Ni Yesu alikwambia enenda Siloam. Na unapotoka Siloam, tafadhali tuambie ni wewe na utuambie ni Mungu alikutuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengine wanapofanyiwa kitu na Mungu wanasema, unajua mimi nilifuata sheria za afya. Kuna wangapi wamefuata? Kuna wangapi ni madaktari hata wachana na wewe na wamekufa? Halo? Kuna watu wangapi wanaishi na hali nzuri na chakula kizuri na afya nzuri lakini hawajafaulu maishani? Ni wangapi wamesoma, wako na degree, wako na mpaka PhD na hawana kazi, na wewe na certificate kako umepata kazi. Utamwambia nini Mungu asante nayo? Ukiendelea na historia hiyo yote katika kitabu cha sura ya 9, Yohana yote sura ya 9, utagundua majibizano. Katika kitabu cha Biblia ambayo ni kitabu cha Yohana, karibu kila chapter iko na topics kadhaa, lakini ni Yohana 9 peke yake inayoongelea mtu mmoja ambaye ni kipofu na amepona na watu wamesumbuka. Argument yote ni verses nyingi, watu wanaargue tu sababu ya mtu mmoja kupona kwake. Unaweza kuwa discussion mwaka mzima kwa sababu ya kitu kimoja Mungu amekutendea. Na kitu kinachonifurahisha wakati wanamwambia unasemaje je, huyu mtu si ni mwenye dhambi? Akasema mimi sitaki kujua ni mwenye dhambi si mwenye dhambi, sitaki kujua. Kitu ninajua nilikuwa kipofu, lakini sasa ninafanya nini? Ninaona. Mungu anataka kukufanyia jambo siku hii ya leo. Yesu amepita katika sehemu hii, sabato hii ya leo, anataka kukufanyia jambo. Iwe ni wewe kibinafsi, iwe ni familia yako, iwe ni wewe mtoto, anataka kukuinua katika masomo yako, na anataka unapobarikiwa uinue sauti ya Bwana. Kuna watu sasa hivi baada ya kung'ang'ana na ameenda kazi Siloam, amebarikiwa, ako na mali za kutosha. Nilikuwa katika kanisa la Voi kule sehemu za Pwani, niliona wanaume wanachukua loan, si kwenda kujenga manyumba zao, si kwenda kununua magari ama biashara. Niliona mtu anachukua loan, tukajenga kanisa kubwa ya ghorofa. Sasa hivi hata wakati mwingine nilikuwa nabishana na Elda, hiyo ninawaambia, unajua mimi sifichi maneno. Nilikuwa nabishana na Elda, unachukuaje mchango unaweka Sabato? Si nimekuonyesha barua imetoka Union, ilisema msifanye hivyo, lakini bado tunafanya. Kwa nini? Hiyo nitawapatia jibu. Tunafanya kwa sababu huyu Mungu wetu hatutaki kwenda Siloam, hatutaki kujituma, hatutaki kwenda kufanya kazi, hatutaki kwenda kufanya mabiashara, ndio tulete vitu kwa Mungu tujenge. Ukienda leo hii uulize Voi Central kule Voi sehemu za Pwani, utapata kanisa kubwa kuliko makanisa yote ya Kiprotestanti. Kuna kanisa moja kule imechangiwa na Moi, ilichangiwa mara mbili, ikachangiwa na Kibaki na ikachangiwa na Uhuru, na bado iko tu hapo katikati. Yesu hakukuita politician hata mmoja. Yesu alikutana na sisi. Mtu unaenda unachukua loan, tukajenga kanisa. Kuna saa hizi kanisa lingekuwa linakaa hivi, kuna mtu ako tayari. Nimesikia hata yule mtu ametoa 5,000 sijui kuchangia kitu, ubarikiwe na usiwahi pungukiwa. Na kuna mwingine sasa hivi ninapoongea hivi, unajijua mimi nina uwezo wa kuchukua loan, nichukulie Mungu kanisa, ni hazina ya baba yako.
Si alinipea kila kitu, amenipatia na amenituma Siloam. Nilikuwa kipofu, nilikuwa jobless, sasa hivi I'm jobful. I was childless, I'm childful. Yes? I was foodless, I'm foodful. Nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Kuna watu mnajua sasa hivi watajitoa, wanaenda kuchukua loan, waseme hiyo maneno 100,000 nimeweka, 500,000 nimeweka, 1,000,000 nimeweka. Kuna mwingine atachukua loan 50,000. Kuna mwingine hata atakimbia Kenya Women atatuletea 20,000 hapa. Enda utaona. Kwa sababu gani? Yesu anapokuchafua unaenda kuoga, unapokuja ukiangalia, unaanza kuja kumtukuza Mungu. Kijana huyu hakujali watu wangapi walimpiga, hakuangalia nyuma na akasema ya kwamba nimedharauliwa kiasi gani, nimepakwa matope. Lakini swali ninajiuliza, nani aliambia kijana Siloam yuko pale? Nina uhakika baada ya watu kujua ya kwamba na kudhani ya kwamba huyu kijana ni mwenye dhambi, Myahudi hange associate, hangefanya urafiki na mtu aliye mwenye dhambi. Ndiposa alikuwa anakasirikia Yesu alipoenda kwa Simeoni akasema ameingia kula na wenye dhambi. Alipoenda kwa Zakayo mtoza ushuru, watu wakakasirika, Yesu anakula na watoza ushuru na wenye dhambi. So hakuna Myahudi angekuwa willing kuonyesha huyu kijana the pool of Siloam iko wapi. Jambo la pili, kijana huyu hajaenda mtoni maisha yake yote kwa sababu alikuwa kipofu. Kwa hivyo ilibidi miti nisaidie, teng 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 teng, akitafuta nini?
Mto.
Ati sasa brother, unajua nani? Nilikuwa nataka kwenda kusomea Kabianga University. Unajua nani? Nifanyie nini? The pool of Siloam ilikuwa mbali, lakini Yesu hakumwapatia direction, lakini alienda. Hakuna mtu alikuwa anataka kuassociate na wenye dhambi, lakini alienda. Alifika hakufika? Alifika. Alienda na miti yake akipambanya pambanya, akarudi akiona. Lakini swala kuu ni hata hakumuona huyo Yesu. Si lazima vitu zingine uombewe mpaka uwekelewe mikono ati ndio ifanyike. Hii kijana haja kumuona Yesu. Hata aliporudi kanisani alikuta watu kwenye ibada, watu wakamwambia unafanana naye, akasema mimi ndiye. Akaulizwa nani aliyekuponya macho? Akasema ni mtu mmoja aitwa Yesu. Unasema juu yake nini? Yeye ni nabii. Wakabishana, wakamtupa nje. Yesu akakutana naye hapo nje, akamuuliza, je, wamwamini mwana wa Mungu? Hajawahi muona, hata hajui ni nani, hata hajui ni alimfungua macho. Akamwambia, ni nani Bwana nimwamini? Mimi ninayesema naye. Hiyo ndio mara ya kwanza alimuona Yesu. Haijalishi unapita shida gani leo hii. Mimi hata sitaki kuambia nikuombee, nataka umwambie Yesu, nataka kuona, nataka tu kuona Yesu, na Siloamu utakayenituma niko tayari kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi pamoja na mimi wako tayari kwenda katika Siloamu Yesu anapotutuma na kuja kumtukuza Mungu? Simama ninaposoma aya hii ya mwisho, kitabu cha Yohana 9 mstari wa 4 na 5. Neno la Bwana linasema, imetupasa kufanya kazi yake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza kufanya kazi, mtu kufanya kazi. Muda nilipo duniani, mimi ni nuru ya dunia. Yesu ni nuru ya dunia na angaliko anafanya kazi. Kuna kipindi tutafukuzwa makanisani, Wakristo tutafukuzwa manyumbani, hatutaweza kualika tena, hatutaweza kumwambia Yesu tunakujengea hekalu, hatutaweza kumwambia Yesu tuna makambi Yesu, tutakuwa tukikimbia, maana ni usiku. Yesu anastahili kutufanyia hiyo kazi leo hii na wala sio siku nyingine. Je, moyo wako uko ngaliko upande wa Yesu? Je, uko tayari Yesu anapoenda sema twende Siloam? Uko tayari kwenda Siloam ama unataka tu kulegalega? Jiulize, je, niko tayari kumwendea huyu Yesu aniponye? Yesu anapopita usinipite. 22 kipengele cha kwanza na cha 4 nikiimbisha. Usinipite Mwokozi, unisikie, Usinipite. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Wewe mfariji, wewe tu mfariji, sina mbinguni wala duniani pote Bwana mwingine. Bwana, Bwana, Mwokozi unisikie unapozuru wengine, usinipite. Naomba niongee na watu watatu, si lazima uje mbele, utainua mkono popote ulipo, kama uko kwa miongoni mwa hawa watu watatu. Mtu wa kwanza, unajisikia tu katika maisha yako unapitia upofu wa aina fulani, you are passing through a certain blindness. Unagundua kwamba kuna kitu katika familia yangu ninaona tu giza, sioni maisha, na hisi niko katika upofu mahali, katika kazi yako, katika biashara yako, unaona tu hauoni mbele, unahisi unapitia upofu fulani. Ningeomba uinue mkono juu tunapoomba, Yesu akipita akutane na shida hiyo. Unapitia ugumu wote, unaona mbele, unaona upofu fulani. Jambo la pili, mtu wa pili, wewe unapitia shida sasa hivi, unapitia ugonjwa sasa hivi, kuna shida, si lazima ni wewe, hata familia yako ama ukoo wako, ama kuna rafiki unamjua, ama mshiriki wa kanisa unamjua, aidha si wa Sabato pia, hata hapo uko kule nje wa Jumapili ama wengine, ako tu pale nje, unajua anapitia shida na unataka kusimama na yeye. Mungu amwelekeze Siloam. Inua mkono wako kwa ajili yako ama kwa ajili yake. Jambo la tatu, mtu wa tatu, umebarikiwa. Mungu amekufikisha kutoka upofu akakupitisha ukafika Siloam, ukaona, ukabarikiwa, na unataka kutendea kitu Mungu ya kumwonyesha na kuonyesha ya wengine ya kwamba ni mimi. Yule alikuwa hajana kazi, yule alikuwa omba, yule alikuwa hana mtoto, sasa nimebarikiwa na nataka kuonyesha kwa vitendo ya kwamba Mungu amenitendea. Nataka kusimama na kazi ya Mungu kwa ujenzi. Pia utainua tunapoenda kuomba. Baba wetu uliye mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu Baba ungalipo katika biashara ya kupita. Unapopita Baba, angalia mikono yetu pamoja na yangu tumeinua. Tunapitia ugumu na changamoto fulani ambayo inatufanya Baba tuonekane kama wapofu, hata hatujui tutafanya nini siku ya kesho. Baba, kama vile tulivyoinua mikono yetu, tumetangaza hatuwezi. Ingilia kati katika maisha haya Yesu, ingilia kati katika shida tunayokumbana nayo, ili katika jina la Yesu Kristo saa 7 hii ya leo tuone nuru tunapoenda Siloam. Baba, asante kwa uponyaji. Kuna yule amesimama kwa niaba yake ama kusimama kwa niaba ya rafiki ama mtu asiyekuwa hapa ndani. Baba, kama ni ugonjwa, naomba katika jina la Yesu Kristo wakapone kwa saa hii. Kama ni shida ya kifedha, Baba ingilia kati na wafungue macho waone Siloam watakaoenda kupata msaada. Asante kwa sababu hakuna lisilowezekana kwako. Kama vile ulivyokuwa ukipita, haikuandikwa ni wapi, wacha iwe ni Kaplong siku hii ya leo. Wote ambao wamesikia sauti hii wakafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Kuna baadhi yetu tumebarikiwa na tunataka kudhihirisha wengine ya kwamba ni wewe Baba. Tunapojitoa na kutoa kitu kwako, ipokee na ubariki. Wale watoto wetu wamefungwa na ngome za shetani, zivunje vunje ngome hizo na ukaleta uhuru katika watoto wetu, wakasome wakafaulu, familia zetu zikastawi, magombano yakaishe siku ya leo Baba, katika jina la Yesu Kristo. Hata yale ambayo hatujataja, asante kwa sababu mikono ilipoinuliwa uliyasoma yote. Jina lako litukuzwe kwa sababu ulipotembea na kuzuru Haukutupita kama tulivyokuita katika wimbo. Jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje milele na milele, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu